Ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mimi ni Bakari Chijumba. Hii ni Ayo TV na ripoti kutoka lilipokuwa kanisa la KKAM maeneo ya Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Utakumbuka wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, tulikuwa hapa na tulikuonesha namna ambavyo ibada ilikuwa inaendelea, ibada ambayo iliwahusisha waumini wa kanisa la Askofu Gwajima na waumini wa kanisa hili la KKAM waliungana kwa pamoja na wakasali kwenye kanisa hili, na hiyo ni baada ya makanisa ya Askofu Josephat Gwajima kufungiwa na kwa sasa kesi inaendelea mahakamani. Hivyo waumini hawa wakatafuta mbadala. Mwanzoni walikuwa wanasali pembezoni mwa barabara, lakini baadaye ikaonekana wanazuia waendesha magari, pikipiki na watembea kwa miguu. Hivyo baadaye wakatafuta mbadala wa kutafuta kanisa lililokuwa karibu na kanisa lao na wakaja hapa KKAM. Wiki Jumapili mbili zilizopita huko nyuma, waumini wa Gwajima pia walisali kanisani hapa, lakini baadaye, baada ya ibada, walikuwa wanatoka barabarani na mabango wakidai haki ya kuabudu, na hivyo kupelekea jeshi la polisi kupiga mabomu ya machozi kuwatawanya, huku waumini wengine wakikamatwa. Lakini Jumapili iliyopita ilitawaliwa na amani. Ibada iliendelea vizuri, lakini ilifanyika huku ulinzi wa jeshi la polisi kuwa umeimarishwa kwa kiasi kikubwa hapa tangu asubuhi. Polisi walikuwa wamezunguka kanisa katika pande zote wakihakikisha kwamba hakuna kadhia yote ambayo inatokea. Na baadaye maaskofu na wachungaji kwa ujumla wa kanisa la Gwajima na KKAM wakawasihi waumini ya kwamba wasitoke na mabango barabarani wala kufanya vurugu, wakimaliza ibada warejee nyumbani kwa usalama, na ndicho ambacho kilifanyika mpaka ibada inakamilika. Hakukuwa na vurugu zozote ambazo zilishuhudiwa, hakuna bomu lililopigwa wala hakuna mtu ambaye aliguswa wala hakukuwa na mabango ambayo yaliinuliwa juu au watu kuingia barabarani. Tangu Jumapili iliyopita mpaka sasa siku zimepita, na leo nikarudi tena hapa ili niweze kuona ibada inaendeleaje siku ya leo, hasa ukizingatia kwamba Askofu Mwana Mapinduzi wakati akizungumza na waumini wote wa makanisa yote mawili Jumapili iliyopita aliwasia kwamba hata wiki hii ikitokea wakafika hapa, kama kesi yao ambayo ilikuwa inaendelea kule Dodoma ya hatima ya makanisa ya Gwajima itabaki vile vile, basi wasifanye vurugu, na waumini hao waliahidi kwamba hawatafanya vurugu. Lakini cha kushangaza, baada ya kufika hapa nimepigwa na butwaa kwa sababu nimekuta kanisa likiwa limevunjwa. Hapa pembezoni kulikuwa na bango la kanisa la KKAM limeanguka, sijaliona kabisa, lakini nikiangalia hapa unavyoona kanisa hili limevunjwa. Jaribu kudodosa dodosa hapa kwa watu ambao nimewakuta majirani kuuliza nini kimetokea mpaka kanisa limevunjwa. Ni kwamba kanisa lenyewe, ni kwamba uongozi wa kanisa uliamua tu kuvunja kanisa, waumini waliamua kanisa livunjwe, au walipewa agizo na mamlaka za serikali na mamlaka nyingine kwamba wavunje kanisa? Lakini bado sijapata majibu kuhusiana na hilo. Taendelea kufuatilia kujua sababu hasa iliyopelekea kanisa hili kuvunjwa, lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba kanisa limevunjwa na waumini wa kanisa la Gwajima na wale wa KKAM hawapo hapa, sijui wanasali wapi, lakini hakika nitajitahidi kuhakikisha kwamba ninaendelea kuulizia ulizia ili niweze kujua kama wametafuta eneo jingine mbadala la kusali, na tutakwenda huko ili tuweze kuonesha hali ilivyo. Lakini kwa jumla hapa kwa sasa ulinzi umeendelea kuimarishwa. Hali ilivyo hapo Ubungo ni kwamba kuanzia eneo la Ubungo Kibo polisi wameendelea kuimarisha ulinzi. Sasa karibu nikupitishe kidogo japo kwa uchache uweze kuona hali ilivyo hapa kwenye eneo hili la kanisa kama unavyoshuhudia. Sijajua hasa shughuli ya uvunjaji wa kanisa hili ilifanyika na nani na nani alivunja kanisa, lakini wakati naongea na baadhi ya majirani hapa, kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo hili, majirani wanasema lilivunjwa siku hiyo ya Ijumaa. Na kama unavyoona, Jumapili iliyopita hapa tulikuta waumini wengi, ibada ilikuwa inaendelea hapa, shamra shamra, shangwe za ibada zilikuwa zinaendelea, watu wakiimba na kumsifu Yesu Kristo. Lakini leo kama unavyoona hapa ndo kwenye madhabahu hii ambayo wiki iliyopita tu Jumapili madhabahu hii ilikuwa imepambwa na ibada, neno la Mungu na watu wakiimba na kusifu na kuabudu, huku kukiwa na matamko kutoka kwa askofu wa kanisa, huku kukiwa na matamko kutoka kwa mwakilishi wa makanisa ya Gwajima, Askofu Mwana Mapinduzi, lakini pia mchungaji wa kanisa hili la KKM naye pia alisema neno. Waumini pia walisema, ibada ziendelea hapa, na kwa hakika ilikuwa ni mwendo wa kusifu, shangwe na kuabudu, watu wakimsifu Yesu Kristo. Lakini leo imekuwa tofauti, hakuna kinachoendelea hapa.
Ni kuahidi tu tutatafuta kujua hawaamini leo wamesali wapi, tuweze tukaone huko hali ilivyo, na kama kutakuwa na polisi wameimarisha ulinzi katika eneo ambako watakuwa wanasali, basi pia tutakuonesha. Lakini kwa sasa itoshe tu kuonesha kwamba kanisa hili la KKAM limevunjwa, lakini sina majibu ya nani amevunja, kwa agizo lipi, na sababu hasa iliyopelekea kanisa hili kuvunjwa ni ipi. Hilo kwa hakika kwa sasa sina majibu, lakini naahidi ya kwamba nitakupatia majibu yake muda sio mrefu sana kutoka sasa.